Na jambo mtazamaji, mahali popote ulipo Boss TV, kumbuka ni kile kipindi ambacho unakipenda kila siku ya Jumanne kuanzia pale saa 12. Hata hivyo basi ni katika awamu hii ambayo kwa hiyo tunahitaji kujua mchungaji. Ni kipindi ambacho unakipenda zaidi cha Mjue Mchungaji Wako. Na leo hii basi tumebarikiwa kutembea hapa Bamburi na tuko na mtumishi wa Mungu. Moja kwa moja tusikie jina lake ni nani, maanake naamini kwamba mtumishi, vipi, karibu sana, karibu sana.
Naam.
Jina ni nani?
Asante sana.
Tuanze.
Naam, jina langu naitwa Mtumishi George Kuria Njoroge, natumika chini ya huduma ya Christian Foundation Fellowship.
Wow.
Naam.
Karibu sana katika Mjue Mchungaji.
Asante, namshukuru Mungu kwa neema hii na kwa upendo wenu hata kutaka kuniexpose na kunionyesha kwamba nijulikane na mimi.
Amen.
Wengine wanapojua wachungaji nami nipo hapo nijulikane pia.
Kabisa kabisa.
Naam.
Tuanze moja kwa moja mtumishi. Mtumishi George ni nani?
Mtumishi George ni mtoto wa tatu katika familia ya watoto sita. Nimezaliwa miaka ile ya 70 kule Loitoktok. Nimezaliwa katika Loitoktok District Hospital, nikasomea primary pale, nursery pale na high school pale. Tukahama 1994, family kahama, tukaenda Nanyuki, tule tukanunua shamba, na baadaye nikaja Mombasa kivyangu.
Ndio.
Na ile miaka ya early 2000 Mungu akawa ameniita, ndipo nikaanza kuwa mchungaji, kuwa mtumishi.
Unajua mtumishi, umeruka sana. Nahitaji kujua mtumishi, maisha yako yamekuwa vipi kabla bado hujagundua kwamba wewe ni mchungaji?
Naam, naam,
Maisha yako yalikuwa vipi?
naam,
Na pengine wito tutaongelea baadaye, lakini maisha yako tangu utotoni hadi umefika miaka hii, maisha yamekuwa vipi?
naam, naam, naam. Tangia utotoni wazee wangu, wazazi wangu walikuwa wazee wa kanisa, na kiasi na kiango kwamba kuna kanisa moja la Full Gospel lilianzishiwa kwetu katika sebule kama hivi sitting room.
Ndio. Ndio, ndio.
So mimi nimekulia katika yale mazingira ya kanisa right kutoka nikiwa mchanga, nimekulia kanisani kuanzia Sunday school kwenda teenage, kuingia ujana na nikawa tuko na yale maisha ya mtoto yule wa kawaida, ijapokuwa maisha hayakuwa mazuri vile. Yani naweza nikasema from humble beginnings, hatukuwa na mambo makubwa, tulikuwa na maisha ya kawaida, na kukosa kulikuwepo pia, kufukuzwa kutoka shuleni, kuregeshwa kulikuwepo pia, lakini wazazi walijaribu juu chini kuhakikisha kwamba nimepata maisha bora, nimepata elimu ya iliyokuwa inapaswa ama inastahili katika wakati ule.
Ndio.
Naam,
Tuingie basi uchungaji moja kwa moja.
naam, naam,
Huu uchungaji uligundua lini pengine una wito wa kuhubiri Injili?
naam.
Uligundua lini kwamba una wito huu?
Okay, Eric, tangia nikiwa mtoto mchanga
Ndio.
back to 70s, nimezaliwa mwaka wa 79 tarehe 2 mwezi wa pili, na nikiwa na wiki moja nikawa niko na ugonjwa ambaye haukutambulika ni upi hospitali.
Ndio.
Kaenda nikapimwa, mtoto nikulia tu, nikalia nikalia mpaka nikakauka, sinyonyi, nikipewa maji hayapiti. Na mama yangu mzazi akatoa nadhiri mbele za Mungu, akaambia Mungu, huyu mtoto asipokufa kesho nitampeleka madhabahuni na nitampeleka na sadaka, na sio hicho tu, nitamtoa awe kama Samueli akutumikie siku za maisha yake yote.
Ala. Wow.
So mimi nilitolewa katika utumishi na mama yangu mzazi nikiwa na umri wa wiki moja na bila mimi kujua.
Ndio.
So baadaye nikakuwa katika maisha ya ujana. Nilipomaliza shule nikataka kuonja yale maisha ya kule nje yakoje.
Yaani sasa kumaanisha kwamba ukiwa kijana ulitaka maisha mbali na wokovu.
Naam, naam, correct.
Na yalikuwaje? Hebu tuanzie hapo. Yalikuwaje hayo maisha kando na wokovu?
Ya kando na wokovu. So kwa sababu ya kukulia kanisani na kuishi kwamba ni kanisa ni kanisa, Sunday school, youth service, Sunday school.
Ndio.
So nikataka maisha ya kule nje huwa yakoje, na nikatoka baada ya college, nikatoka nika waste miaka 2 kule nje.
Ndio.
Nikaenda nikaajiriwa kazi katika kampuni moja ya kuuza bia.
Yaani mtumishi, hivi wewe umewahi kunywa mvinyo?
Nimekunywa.
Na Hapo kwa mvinyo, hapo kwa mvinyo, mtumishi.
Nikawa nina Nani? Naam.
Hebu ambia mtu kuhusu mvinyo. Pengine mvinyo ni tamu, ulijihisi namna gani pengine?
Na sio tamu. Ladha mwanzo ni mbaya.
Ladha ni mbaya.
Kando na kuharibu maisha, sio kitu unaweza kujivunia ukinywa.
Ndio.
Sio kitu unaweza ukajivunia kwa sababu ladha yenyewe sisi tulikuwa tunauza hizi za povu, wanasema zinatoa povu zile bia.
Yes. Yes.
So ukinywa unasikia ile ladha yake sio nzuri, sio tamu.
Ndio.
Lakini kwa sababu there is something compelling you to take it, unakuta mtu yuanywa anakunywa.
Naam.
So nikafanya katika kitengo cha masoko, yani sales and marketing, kwa muda wa miaka 2.
Ndio. So kwa hivyo mtumishi, hapo ulikuwa mlevi miaka 2.
Naam, nilikuwa mlevi kwa sababu hauwezi kunadi kitu ambacho usichokitumia. Na moja ya sheria ya kazi ambapo nilikuwa nafanya ilikuwa you have to be merchandised.
Naam. Yes.
Lazima ungevaa yale yes, uwe branded, correct.
Ukuwe branded. Yes.
Ukienda kubrand vilabu na wewe uwe uko branded. Na kando na hicho tulikuwa tunapewa bia kama 3 cases, yani vireti vitatu vya kugawa.
Ala. Aha.
Sasa huwezi kugawa kitu ambacho usichokitumia.
Haunywi.
Naam.
Naam.
Na because kwanza wewe ulitakikana uwe umekunywa tatu ukienda kuongea na watu. Sheria
Na masharti.
sheria na masharti kuzingatiwa ya kazi. So Eric, nikiwa pale pale, yale maneno ambayo mama yangu mzazi alikuwa amenitamkia na yale maombi alikuwa ananiombea yalinifuata nikiwa kule.
Ndio.
So one day, siku moja asubuhi, nikasikia nimechoshwa na kufanya kazi katika kampuni ya bia. Nilikuwa pesa zilikuwepo, magari yalikuwepo ya kampuni, mshahara ulikuwepo, na kama kijana hakuna kitu kingine huwa tulitamani.
Ndio.
Tulitamani kazi because kuna kipindi walikuwa wanasema Kenya hamna kazi. Mimi nikawa nimepata kazi.
Aha.
Pesa zilikuwepo, mshahara ulikuwa ni mzuri na raha na anasa, because kufanya kazi katika ofisi yetu ilikuwa ni ya kampuni, lakini field ilikuwa ni kwenye bar.
Ndio.
Kwa hivyo nyama choma, bia ndio hizi, anasa, wanawake, starehe ndio hizi, tukijiambia.
Ipo.
So yalikuwa ni mambo mazuri. But deep, deep within me nikasikia niko out of place. Nikasikia sitakikani, sipaswi kuwa hapa.
Ndio.
So na hili it caught my attention. Maneno ama maombi unayowaombea wanao yatawafuata siku zao. And here Eric, mind you, my mom had already passed. Alipass mwaka wa 97.
Pole.
Na hapa tunazungumzia 99. Ndipo niligeuka kama yule mwana mpotevu.
Ndio.
So nikachoka nikiwa pale. Na moja ya kazi ilikuwa ni kucheza muziki ya dunia katika klabu, kufanya promotion, kushawishi watu. Nakuta mtu anakunywa bia hii ile ambayo mnafanyia promotion, unamwambia anywe ile na kuwapa, kuwashawishi. Akikataa unampa bia ile, unampa t-shirt, unampa jacket, unampa vitu hizi zawadi kumshawishi. So nikaanza kucheza muziki ya gospel pale.
Ah, pale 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 kwa baa.
Naam, Nikaanza, nikabadilika, nikaacha kucheza ile muziki ya dunia, nikaanza kucheza ile muziki ya Injili.
Ah. Ndio.
So nikicheza inainua mihemko na emotion ya watu, nasema hapana, hapa sio kanisani. Toa hii muziki. So nikachoka.
Aha. Naam.
So nikaacha ile kazi. Hapo nimetolewa, nilikuwa Kisumu, nilianzia Thika, nikaenda Murang'a, nikaenda Eldoret, nikawa niko Kisumu, ndiko nafanyia promotion.
Ndio.
Nikaacha kazi nikiwa Kisumu na nikarudi nyumbani.
Sasa hapo umerudi nyumbani.
Naam.
Zile pesa ulizokuwa nazo hazipo. Pengine yale maisha ulikuwa unaishi sio tena.
Sio.
Hebu tuanze safari ya hapo sasa, ndiposa ukaja kuwa mtumishi wa Mungu na ukawa mchungaji.
Naam, niliporudi nyumbani moja kwa moja nikaenda kanisani, nikajipeleka mimi mwenyewe. Kaenda kanisani, ilikuwa ni ibada ya Jumapili, tulikuwa tumeongozana na kijana mmoja rafiki yangu, tulikuwa age moja, lakini yeye akawa ameokoka tayari. So tukaangalia, nisindikize, nionyeshe kanisa, alikuwa mgeni maeneo yale, nikamsindikiza. Tulipofika pale nikasikia ninaitwa kule ndani.
Ndio.
Sauti nikasikia inaniita. So sikurudi nyuma.
Ala.
Tukaingia, nikamwambia na mimi sitakaa, niingie tu. Nilipoingia nikasubiri ibada yote ikakamilika, na wakauliza nani angependa kuokoka. Nilikuwa wa kwanza kunyosha mkono.
Amen.
Nikaenda nikasema mimi nimelelewa kanisani na leo nimechoka na dunia. Na hapo ujue because sina mavazi mengine, nimevaa yale mavazi branded.
Yale ya breweries.
Ya bia.
Inaitwa breweries.
Yes. Naam.
Hata jina silijui. Inaitwa breweries. Naam.
Naam.
Aha.
Nikawa nimevaa yale mavazi, nikaingia nikasema nimechoka na kule nje, nimetaka kurudia Yesu. Wakaniuliza kwa nini umevaa, nikasema nilikuwa nafanya kazi kule, nilikuwa Kisumu na nimeiacha kazi, kwa hiyo nimerudi hapa na nataka kuokoka tena.
Mhm.
Kwa hiyo uliwahi kuokoka? Nikawapa historia, nimezaliwa, nimelelewa kanisani, nimefanya kazi muda huu, so nimeamua kumrudia Mungu. So
Na je, maisha yalikuwaje baada ya wokovu sasa?
baada ya hapo, so nikaongozwa sala ya toba.
Maisha yalikuwaje? Safari ya uokozi, ya wokovu sasa.
Naam, baada ya sala ya toba nikasikia ndani yangu siwezi nikaendelea kukaa hivi hivi.
Naam. Naam.
Nikaingia katika mfungo wa siku 15. Na moja ya prayer item zangu ya kwanza ilikuwa Mungu nisaidie nisirudi nyuma.
Ndio.
So automatically, kwa maana kazi hakuna, na obviously kama hufanyi kazi mtiririko wa fedha haupo pia.
Ndio.
So maisha yakawa magumu.
Mhm. Ndio.
Lakini nikakauka nikasema, Mungu wewe ambaye unamiliki kila kitu utanisupport na utasababisha maisha yawe mepesi kwangu.
Ndio.
So nikapitia hali ngumu Eric, nikafanya mijengo kutoka kazi za ofisi, mijengo ni mawe nimebeba kupandisha ghorofa ya 10 na kitu juu.
Mhm. Je, uliwahi juta? Uliwahi juta?
Sikujutia hata siku moja, because ndani Roho wa Mungu kuna kitu huwa anaweka mwanzo, unasahau kule ulipokuwa ni wapi, na ile akili kwamba unaweza ukarudi kule ukarejelea ile kazi inakuwa imeondolewa, kwa sababu Mungu anakuvuta kwake.
Ndio. Mhm. Ndio.
Maandiko yanasema hayupo ajaye kwangu ila yule ambaye mimi ninamvuta.
Ndio.
So nikawa sifikirii tena kurudi nyuma.
Mhm.
Nikafanya mijengo, mijengo ikafika mahali ikakatika, nikaanza kufanya vibarua. Eric, mimi nimelimia watu mashamba.
Ala.
Yes, na mikono hii imelima.
Ndio.
Because kilimo ni cha msimu pia, ikiisha kilimo nimezibulia watu hata vioo, na sijawahi kujutia kwa nini nilitoka katika ile kazi.
Mhm. Na je, unafikiria pengine ilikuwa ni njia moja tu ya Mungu kukupeleka katika darasa lake?
Naam, kabisa.
Na je, ulijifunza nini katika darasa hilo?
Nilijifunza mengi.
Naam.
Cha kwanza, mimi nilikuwa sio mvumilivu. I didn't have patience at all.
Mm. Yes.
Lakini kipindi kile ambacho nilipita, tunasema jangwani, Mungu alinifinyanga moyo wangu, nikawa niko na patience.
Ndio. Mhm.
Ninaweza nikasubiri. Ninaweza nikangoja, haijalishi ni muda gani. Alimradi Mungu ameniahidi au hata mtu ameniahidi, ninaweza nikasubiri. So kipindi kile kilikuwa cha kufinyangwa. Cha kwanza mwili wangu ukawa, I think ulikuwa unatolewa, ama the beer and the things that I was taking were being flushed out.
Ulikuwa unafanyiwa wanasema intoxication ama namna gani?
Yes.
Ndio.
Walikuwa wana flash mbingu zikatolewa katika ule mfungo, nikafunga vizuri na baadaye nikapata kibarua, nikaajiriwa.
Yes. Mhm.
Mtu mmoja katika lile kanisa, nilikuwa full gospel pale Thika Makongeni.
Mhm. Ndio.
Pale ndipo niliporudia uokovu. So mtu mmoja pale akaona niko na kitu cha tofauti na wale watu wengine, sijui aliona nini.
Ndio.
Akaja akaniambia, ninaona kitu cha tofauti kwako, so mimi nina duka langu na nitakuajiri, naomba nikuajiri uje uwe mmoja wa wale alikuwa anauza vitambaa hivi vya kushona nguo.
Mhm. Ndio.
So nikaenda nikaajiriwa. Mshahara ulikuwa pesa ngapi? Shilingi 3,000.
Ala.
Na nimetoka kuajiriwa 40,000 kwa mwezi nyakati hizo nyingi nyingi nyingi, today ni kama 400,000.
Na ni nyakati hizo. Na ilikuwa ni pesa nyingi hizo. Aha. So saizi unalipwa 3,000.
Nikarudi mpaka nikawa nalipwa less than 10% of the actual amount ambayo nilikuwa napata nikiwa katika ile kampuni ya kuuza bia.
Ndio.
Lakini nikasema pesa si kitu, uhai wangu, maisha yangu and living my purpose hapa duniani ndio kitu cha muhimu.
Mhm. Ndio.
Hiyo ni miaka ya 90, tunaelekea sasa miaka ya 2000.
Mhm. Ndio.
Nikafanya kazi pale, tukawa sasa hata nyumba siwezi kujikodishia, inabidi tunachangia tukiwa vijana kadhaa, tunakaa katika chumba kimoja pale Makongeni.
Mhm. Ndio.
Baadaye yule akawa anafungua duka lingine mjini Nairobi. So nikatolewa Thika, nikaenda Nairobi. Kule kwenda Nairobi biashara ikawa haipo kama vile ilikuwa wamethamiria iwe, so ikabidi wanapunguza wafanyakazi, nikawa mmoja wa wale walikuwa wanapunguzwa.
Mhm.
So baada ya kupunguzwa nikarudi nyumbani.
Ndio.
Nikaanza tena sufuri kukaa, sina kazi, sina kipato.
Nikaishi pale katika maombi, mifungo, maombi, mifungo, kusoma neno. Mimi nilikuwa si mzururaji. Eric, muda wote ungenipata niko ndani, ninasoma Biblia yangu, niko katika maombi.
Mhm.
Nasoma Biblia, nipo katika maombi. So nikawa niko na mawasiliano na mmoja wa aliyekuwa my immediate boss Kenya Breweries.
Mhm.
Walijua bidii yangu na walijua nilivyokuwa nafanya kazi. So wakawa wananiambia muda utakapochoka kukaa nje na ukitaka kazi tena njoo tutakupa kazi.
Njoo. Mhm. Ndio.
Nikawa namwambia kazi nitakuja, lakini ile ya kuuza bia ama kufanyia breweries mimi sitafanya tena, huko nilisha toka tayari.
Shatoka. Naam. Tuingie maisha sasa ya uokovu.
Naam.
Sasa umeng'amua kwamba wewe unafaa kuchunga kanisa ama unafaa kuchunga kondoo.
Naam. Naam.
Hebu tueleze maisha ya uchungaji sasa. Je, umepitia changamoto na hapa Mombasa ulifikaje?
Naam.
Manake naamini vyovyote vile umesema story yote ukiwa kule Nairobi.
Naam.
Mombasa sasa umeingia.
Now, so baada ya kuzungumza na yule boss wangu kwa muda, akaniambia njoo nikutafutie kazi Mombasa, na hata kama utaki ya kuuza bia, hata kwenye mahoteli kule tunafanya mauzo yetu, nitaongea na manager moja, nitakupatia kazi watakupatia kazi kule.
Mhm, mhm. Ndio.
So kubambanya na kusanya ile nauli kipindi hicho ilikuwa shilingi 300, was an uphill task for me because sina kipato.
Ndio.
Nikapata ile shilingi 300 na sikupata hata ya kula njiani, maji ya kunywa njiani nilibeba kutoka nyumbani.
Mhm. Ndio.
Kwa hiyo nikaja vizuri, nikaja nikafika. Nilipofika yule akaniambia umechelewa, kipindi kile nilikuita ulitakikana uje uwahi ili uingie katika kazi.
Ndio.
Mimi nimeshapigwa transfer. Akanionyesha ile barua, nimehamishwa, nimepelekwa Eldoret.
Ala.
Kwa hiyo wewe leo nakupandisha basi la usiku, the next bus uregee nyumbani, mimi niende Eldoret ni seto, alafu nitakuita tena.
Uregee nyumbani sasa. Alright.
Nikakubaliana naye kwa mdomo, lakini moyoni mwangu ikakataa.
Mhm.
Nikajiuliza, Eric, ninarudi wapi kule? Nimetoka kwenye shida, pesa, niregee tena.
Tena niregee tena kwenye. Ehe. Sasa huko Mombasa sasa.
Niko Mombasa, nimefika.
Ehe.
Mwanzo nimeshuka asubuhi, joto lenyewe ikawa ni tatizo. Nimesweat, nimeshikana na shati langu na ni asubuhi.
Mhm.
Najaribu kupumua ninashindwa, sikupata kuzoea kuishi sehemu yenye joto kama hili.
Naam, naam.
So baadaye nikakumbuka yupo jirani yetu kule nyumbani ambaye walikuwa wameniandikia namba yake, kwamba akaniambia siku utajipata Mombasa wewe utanipigia simu.
Ndio. Nipigie.
So nikampigia simu nikamwambia nilikuja kutafuta huyu na ameniambia amepigwa transfer, so naomba kama utaweza unihost ili nikae Mombasa. Akaniuliza swali moja, unataka kukaa Mombasa? Nikamwambia nataka. Hutaki kurudi nyumbani? Sitaki. Akaniambia hautarudi. So akaniambia huyo akiondoka, nakumbuka ilikuwa Jumatano na yule alikuwa anaondoka Ijumaa, ukiondoka wewe uje kwangu. Nikaenda, yule akaondoka akaniacha, akanipa shilingi 500 ya basi, shilingi 300 na ya kula njiani shilingi 200. Akaniambia ukitaka kurudi nyumbani utatumia hii kama nauli yako.
Nauli. Aha.
So yeye akaondoka na gari la kampuni, nikabaki. Nilipoenda kwa yule rafiki yangu nikakuta yeye anakaa bed sitter na ana mke na mtoto mmoja.
Mhm. Ala.
Nikashindwa nitalala wapi hapa, nitalala chini ya kitanda na hapa juu siwezi, kwenye kiti. Ikanipa mawazo.
Manake ndio, ndio.
Akaniambia jioni, we njoo zunguka, we ujue mji. Kazunguka. Nilipoenda jioni akanipeleka kule juu ya nyumba, alikuwa anakaa gorofa hapa hapa mjini kwa nyuma pale, Cooperative Bank kwa nyuma ile Duruma Road, ina Digo Road yaitwa.
Mhm. Mhm.
Haya, tulipoenda kule juu, kaniambia utakuwa unalala huku juu. Ile siku anaenda kunionyesha sehemu ya kona ya kujibanza, kukanyesha.
Mhm. Ala.
Kwa hiyo sikulala pale. Akanipeleka Magongo kwa rafiki yake, na yule rafiki yake naye alikuwa na nduguze wawili, kwa hivyo tukawa wanne katika vyumba viwili. Wamejaa kule ndani, so nikaambiwa utalala hapa kwenye kiti. Nikaanzia maisha pale. Na baadaye nikajiunga na kanisa lile lile nilikuwa kule, nikaanza kutumika pale nikiwa kama kijana, kawa naenda mikesha, ninaomba. Mungu akasababisha nikapata kazi hapa mjini tena as a shop attendant.
Mhm. Mhm.
Katika ile kazi nikawa nina support, niko mwaminifu kulipa fungu la kumi, kutoa sadaka zangu, kusaidia kanisani.
Ndio.
Nakumbuka mikesha ilipokuwa inafanywa, tulikuwa hapa Lasco Full Gospel. Mikesha ikifanywa, mimi na support kesha ile, nawaambia nitasimamia chai ile, nitasimamia everything. So pale nikawa na support sana kazi ya Mungu.
Mtu wa kwanza kuja kuniambia umeitwa alikuwa mtu tulikuwa naye pale. Akaniambia Mungu amenionyesha maono ukiwa mchungaji. Nikamwambia hapana, because sikupenda kazi ya uchungaji yetu.
Na kwa nini hukupenda kazi ya uchungaji?
Sikupenda kazi ya uchungaji kwa sababu nilipokuwa ninakuwa nimepitia katika kanisa, nimekuelezea, niliona wachungaji walikuwa naishi maisha ambayo hayakuwa mazuri.
Ndio. Na ni kwa nini mchungaji? Maanake sasa mchungaji ni minister wa Mungu.
Naam,
Ni kama vile ambavyo president saizi minister wake haizi ishi maisha duni. Ni kwa nini?
haishi. Mawaziri wa Kenya wanalipwa na serikali ya Kenya.
Yes.
Kanisa ama huduma, wale wanaotumika pale wanapaswa kusimama au kusupport maisha ya mchungaji. Katika kile kitabu cha Leviticus, kuna wakati watumishi wa Mungu walipitia shida na wakawa hawana chakula chakula na kupatia famili zao. Biblia inasema walichukua majembe wakaenda kulimia watu. Kwa sababu gani? Wakati Moses anawagawia makabila 12 ya Israel, Walawi hawakupewa chochote. Kwa sababu gani? Waliambiwa huduma na kazi ya hekalu waibebe mabegani mwao. And in return, kwa sababu ya kuombea wale watu, wakilima mashamba yao, tenth ama sehemu ya 10 wanaileta madhabahuni. Na ukisoma kitabu cha Malachi, watu wengi hawapendi kile kitabu, and it's my favorite book kwa sababu inazungumzia sheria ama jinsi na njia ya kutunza kanisa, jinsi ya kujengea Mungu, because kuna sehemu inasema mnakaa nyumba nzuri, nyumba ya Mungu inakaa vibaya.
Ndio.
Inasema ni jaribuni. Ni sehemu peke yake au ni kitabu peke yake kimeandika kuhusu kumjaribu Mungu kupitia matoleo. So watu kama hawatoi, mtumishi ataishi maisha ya vipi? Wengine kama mimi niko full time, mimi sifanyi biashara nyingine yoyote, sifanyi kazi nyingine yoyote. So watu wasipo support kazi ya Mungu, watumishi watapata shida, watumishi wanapata tabu. So enzi zile nikawa ninaona maisha ya watumishi sio mazuri. Watumishi nyumba zao tukisoma ndio zilikuwa zinafungwa za kwanza, wale waliokuwa mjini. Watoto wa watumishi ndio walikuwa wa kwanza kufukuzwa, ada karo hawana. Mtumishi akivaa anavaa suruali haiendani na nini na koti, unaona eh?
Na shati. Ana kala clash.
Yes, zimecrash kabisa. Hata ukiangalia mtumishi anakaa kama kachumbari. Kuna yellow pale ndani, kuna green pale ndani, kuna purple pale ndani, kuna unaona eh? So yale maisha sikuyapenda mimi Eric. Mtumishi alikuwa anabeba Biblia yake na kamkoba, ameweka kwenye baskeli. Ile baskeli imeandikwa hapa nyuma, Yesu anaweza, na mtumishi yuko katika shida.
Anaweza.
So when I was monitoring life ya watumishi nikaona sio mzuri, so sikupenda kabisa. So yule mchungaji alipokuja kuniambia, nikamwambia mimi utumishi hapana, nitasupport kazi ya Mungu, mimi ni mwaminifu. In fact ninalipa 20% of my income, nina support wanaofanya harusi na support kazi ya Mungu. Kwa hiyo mimi na utumishi hapana, siitaki hii.
Sasa umejipata ndani mtumishi.
Naam.
Umejipata ndani ya uchungaji.
Naam.
Hebu tuongelee sasa maisha ya uchungaji.
Naam. So when calling came, ilikuja na nguvu sana, na nikawa baada ya kuacha mali nilikuwa nimeajiriwa, nikawa niko na maduka hapa mjini kutoka katika shida sana.
Ndio.
Mungu akawa ameniinua na duka pale Marikiti nauza viatu, nina duka pale Likoni, na nikawa nimehama Mikindani nakaa Likoni ili niangalie duka langu.
Ndio.
Nikaenda maombi kule Upper Room Shelly Beach kwa Pastor Irene, tulikuwa tunaenda mifungo kule.
Ndio.
Akaniambia Mungu ameniambia nikuambie uingie uchungaji moja kwa moja, na usipoingia utapata shida sana. So ikabidi nikakubali kwa sababu ya ile tishio. Nikakubali kufuata huyu Mungu nisipate shida.
Naam.
Hana katika kitabu cha Samueli wa kwanza akaandika akasema, mtu anapokosana na mwanadamu mwenzake anaweza akaomba Mungu na yule Mungu akasababisha yule akatafuta amani naye, lakini mtu anapokosana na Mungu nani atakayemtetea?
Na Mungu utakuwa mgeni wa nani?
So sikutaka kukosana na Mungu wangu, nikaingia huduma.
Naam.
Na nilipoingia huduma nikauliza Mungu katika maombi, hapa sauti zinakuja, ninaomba nasikia sauti, naomba naona maono. Nikaona maono nikiwa nchi ya mbali.
Ndio.
So vitu vyangu vya nyumba nikauza, na Vitu vya biashara zile maduka nikauza, nikaambia Mungu sasa nitume, nitaenda. Nikatumwa nchi ya mbali, Tanzania, Mbeya, ndipo nilipoanzia huduma.
Ndio.
Nikaenda Mbeya, mchungaji mmoja rafiki yangu akaja akaniambia ninaenda huduma Mbeya, unasikia twende? Nikakumbuka nilivyoambiwa natakikana kwenda nchi ya mbali, so tukaongozana tukaenda. Tukaanza huduma pale, mwezi mmoja ikawa ni kufunga na kuomba, mwezi mwingine tukaungana na mchungaji, ndo tukaanza pale huduma ikakuwa sana, na hapo nilikuwa sina work permit. So baada ya miezi mitatu nakuja Kenya, nagonga muhuri, ninarudi kule, nagonga visa, ninarudi. Nikatumika Tanzania mpaka mwaka hapo ni 2008 ndio nimeingia full time.
Naam.
Pale mwanzo nilikuwa nusu nusu nusu.
Ndio.
Baada ya kuingia ile kuingia mzima mzima 2010 Mungu akaniambia kazi yangu Tanzania imeisha. Hapo nikawa nimefungua makanisa tayari.
Ndio, kule Tanzania kule.
Neema ikaja, naam, neema ikaja, Mungu akafanya mambo makubwa sana.
Naam.
Mikutano, Eric, you can't believe it, watu walikuwa wanajaa, ishara na miujiza zinadhihirika.
Ndio. Ndio.
Nikatoka Dar es Salaam nikaenda Congo DRC, Lubumbashi, nikafanya huduma pale, tukafungua makanisa mpaka leo yapo.
Yes. Amen.
Nikatoka pale 2011 nikaingia Botswana, nikafanya huduma pale, kuna makanisa.
Ndio.
Na 2012 nikawa nimejiandaa, nimeingia South Africa, Johannesburg, mjini pale katika mtaa unaoitwa Base Valley, kufanya mikutano.
Ndio. Yes.
Watu wengi wakaja, tukasema tutafungua kanisa, watu they in profession, madaktari, lawyers, tukapata pesa za kuanzisha huduma.
Ndio.
Wakati tunapanga sehemu ya kwenda kukodisha, usiku ule Roho wa Mungu akaja akaniambia, hapa hamna kazi yako, kazi yako ipo Kenya, kwa hiyo rudi Kenya. So nikawa nina argue na Roho wa Mungu, hawa watu nitawaambia nini? Wameshajipanga, wanajua watasema mimi ni kigeugeu. Roho Mtakatifu akaniuliza kwa sauti iliyo wazi, unataka kumpendezesha nani? Wanadamu au mbingu? So I obliged.
So ukarudi Kenya.
Nikarudi Kenya 2013. Hapo 2012 nikang'ang'ana mpaka ikaisha nikiwa kule. 13 nikarudi Kenya. Nikabeba kila kitu nikawaaga, nikawaambia Mungu amesema nisianze kwa sasa, nijipatie muda ili niponye mioyo yao. So nikaondoka nikarudi Kenya.
Sasa umerudi Kenya.
Naam.
Ulikuwa ni mwaka wa 2013.
2013. Naam.
Umeanza huduma nyingine hapa Kenya, Mombasa.
Nikaja nikarudi Nairobi tena.
Ndio.
Nikawa najiuliza nitaanza wapi? Nitafanya nini?
Ndio.
Mungu umenituma ndio. Ndio kipindi kile tukawa tunachaguana. Nakumbuka. Ndio naam, ile electioneering year.
Election. Naam.
Na baada ya kuchaguana nikiwa kule ndio nikaja tena Mombasa. Nitaanza wapi? Nikaanza kutafuta marafiki, nikaenda nikawekwa na rafiki yangu mmoja. Alikuwa anakaa Bombolulu katika chumba kimoja tu, tukawa tunakaa naye, naye ako na nduguze pale marafiki zake.
Ndio.
Nikaanza sufuri sasa. Tukakaa naye tukaomba, yeye alikuwa hana kazi, kwa hivyo hata kula ilikuwa ni kubahatisha, nyumba kulipa ilikuwa ni kubahatisha.
Ndio.
So tulipoomba, yeye akapata zile kazi huwa watu wanaenda kule nje, akapata Dubai, akaondoka. Nikamsihi sana angalau aniachie hata godoro, akakataa. Akaniambia siwezi, nitaachia ndugu zangu. Akatoa vitu vyake vyote, nikabaki, akaniachia chumba hakina chochote, nikawa ninalala chini sakafuni kabisa, sakafuni pale.
Ndio.
Ninaomba Mungu umenituma nianze wapi? Ananiambia kaa. Na kwa sababu nisingekaa nyumbani bila kuhudumu, hapa nilikuwa ninaenda ile ile kanisa Full Gospel. Hapo imebadilika, imekuwa worldwide. So nikarudi pale pale, nikawa mwaminifu, nikarudi pale na nikarudi nikiwa kama mshirika wa kawaida, wakati na sehemu nyingine ya kuwa humbled, kunyenyekezwa na Mungu na kuujua mji pia tena, because nimekuja na ujio ulio mpya, ujio tofauti.
Ndio. Ndio.
So nikakaa pale 2013 ikaisha, 14 nikaanza tena, nikashindwa kuvumilia, nikaanza mikutano ya nje. Kapanga mikutano Tanzania, kapanga mikutano Zambia, panga mikutano Kongo. Katoka nikazunguka, hiyo ni 15. Niliporudi, Roho wa Mungu akaniambia usiondoke tena, kaa baki hapa hapa.
Usiende popote. Kumbuka sina kanisa na ni pale ile madhabahu nimeenda, ninapewa muda tu wa kuhudumu.
Ndio.
Kipewa ni hudumu natosheka na hiyo. Kama ni ibada ya kwanza, kapewa ibada ya kwanza ikawa nzuri sana, watu wakaja sana. So ilipofika 2016, Mungu akaniambia ni muda wa kuanza kanisa. I didn't have pesa. Pesa zimeisha, sina chochote. Hata kula ni kubambanya tu. Mungu akaguza mtu, akaniletea fedha, ndipo tukaanza mahali tupo sasa. Baada ya kuzunguka kuzunguka huku kutafuta sehemu, na nikapata sehemu nikakodisha, ndio tuko kwa sasa.
Alright.
Naam.
Mtumishi, tumezungumzia, tukazungumza kuhusu maisha, tumezungumza kuhusu vile ambavyo umekuwa, umetembea, tuseme umetembea katika nchi kadhaa na it's a privilege.
Naam. Naam, naam. Yes, please.
Hujazungumzia kuhusu ndoa.
Naam.
Je, mtumishi ameoa na ana watoto wangapi?
Naam. Mimi Eric nimeoa, nina mke mmoja mwanamke.
Ndio.
Mke mmoja ambaye ni mwanamke anaitwa Naomi.
Ndio.
Naam.
Kwa nini unasisitiza hapo sana? Kwa sababu
Kwa sababu kule nje kuna wengine wanaoa wanaume.
Ala.
Mimi nimeoa mke mmoja mwanamke anaitwa Naomi, ambapo Naomi tulikutana naye niliporudi Mombasa.
Kabisa. Ndio. Ndio.
Na tulikutana, tulikuwa pamoja because yeye alikuwa niko ni mimi nilikuwa katika Worldwide hapa mjini na yeye alikuwa kule Mtongwe.
Ndio.
So tukawa yuko kiongozi wa vijana kule na mimi niko official pia hapa.
Ndio.
So tukawa tuko dini moja, lakini yeye yuko branch tofauti. So ikafika ile 2014 tarehe 6 mwezi wa 9 2014 ndio tukafanya harusi yetu, ndoa takatifu.
Ndio. Ndio.
Tukabarikiwa pale na askofu aliaga mwaka huu, Bishop Kimani katubariki hapo hapo Lasco, na tukawa na neema kubwa.
Pole.
Hapo ni 2014.
Ndio.
Na fast forward May tarehe 22 2016 tukajaliwa na mtoto wetu wa kwanza anaitwa Shakaina.
Ndio.
Shakaina maanake watu wengi huwa hawaniuliza ili jina maanake ni Shakaina, maanake ni utukufu wa Mungu, glory, because niliona utukufu wa Mungu pale.
Amen. Amen, amen.
Na hapo hiyo mwezi wa 5 nilikuwa bado hatujaanzisha kanisa, because kanisa tulianzisha tarehe 14 mwezi wa 8 2016. Na Shakaina alipokuwa anazaliwa nilikuwa na shilingi 300 mfukoni, 300 shillings, sio dola 300, shilingi 300.
300, 100, 1, 2, 3.
100, 100, 200, 300 za Kenya.
Ehe. Naam.
Hizo noti za kitambo zile tatu, na hazikuwa zangu, ni mtu alikuwa amenituma mahali, kwa hivyo sikuwa na chochote.
Ala.
Na alipozaliwa Mungu akafanya mambo ya ajabu. Alipozaliwa yule mtoto, kama leo nikawaacha pale, alizaliwa Coast General. Kesho yake asubuhi nikienda kuwatoa, marafiki zangu wengi ambao walikuwa wamenisahau walianza kunikumbuka, nikatumiwa pesa za kutosha, mke wangu kula vizuri na mtoto kula vizuri.
Ndio. Ndio.
So mtoto wa pili naye kwa neema ya Mungu akaja baadaye mwaka wa 2019 akazaliwa Zoe.
Ndio. Ndio.
Zoe ni wa kike pia, Shakaina ni wa kike. Na Zoe ndiyo mdogo, sio wa mwisho, ndiye mdogo. Akazaliwa mwezi wa pili 2019 tarehe 6.
All right.
So na mke mmoja na watoto wawili mabinti.
All right.
Naam.
Baadaye tutakuwa tunaona familia yake mtumishi, lakini unazidi kutegea ndani ya Boss TV.
Naam.
Jina langu ni Eric Mong'are na leo hii tuko na mtumishi Apostle ama Pastor Njoroge George, na hivyo basi tumesikia angalau safari yake. Na je, mtumishi, kabla tujamalizia ili kwamba tuende kanisani tuweze kujua kanisa liko wapi na tuweze kujua una interact vipi na watu.
Naam. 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 Naam.
Je, mbali na utumishi unafanya nini, mtumishi wa Mungu?
Na kando na utumishi, mimi nafanya utumishi na utumishi.
Oh, kando na utumishi unafanya utumishi na utumishi na utumishi.
Naam. Sina wanachokiita side hustle.
Ehe. Na ni kwa nini pengine hauna side hustle?
Hapana, hustle yangu.
Manake unajua kuna dhana ile kwamba watumishi watakuwa wao kazi yao tu ni pengine kuomba.
Na kilichosababisha mimi nikawa sina kazi nyingine ninayoifanya Ni kwa sababu nilipoitwa tuliingia maagano na Mungu kwamba ata support kazi yake na atanisupport mimi.
Ndio. Wow.
Kwa sababu kama nilivyokuambia hapo mwanzo, watumishi waliteseka na nikaona wao wanafungiwa nyumba, watoto wanafukuzwa shule, watumishi hawavai vizuri.
Ndio.
So we had to come to an agreement na Mungu wangu kwamba mimi sitapungukiwa, na kama serikali ya dunia inaweza ikalipa watu wao vizuri, kwa nini serikali ya Mungu isitulipe sisi vizuri, isitutunze?
Ndio. Na hapo hapo mtumishi, ndio unajua kwamba you have a blank check. It is you to fill it.
Yes, to write, yes, whatever amount that you want.
Amen. All right.
Naam.
Naam, baada ya muda usio mrefu utakuwa tunarejea tumalizie malizie, manake naona pia wakati unazidi kusonga zaidi. Wezidi kutegea. Hapa ni Boss TV. Jina langu ni Eric na kipindi ni Mjue Mtumishi Wako.